Kumekuwa na kasumba ama kawaida ya wasanii wengi kutabiriwa kupotea hasa wanapoondoka WCB. Tulishuhudia walisema Harmonize akiondoka pale atapotea, lakini pia kwa upande wa Rayvanny Vanny Boy imekuwa vile vile. Unadhani WCB hasa mashabiki zake wanapokuwa na nguvu kwamba oh, msanii fulani anaondoka hapa ni rahisi zaidi kupotea, unahisi kuna ukweli ndani yake?
Kwa mimi sina uhakika. Nadhani hao wanakuwa wanaongea wanakuwa ni mtu anaamini kwamba bwana WCB ndio sehemu ambayo unaweza kufanya mziki na sio mahali pengine. Kwa hiyo swala la mziki bwana ni popote pale na vile ambavyo mtu amejiweka yeye na pesa, kwa sababu swala la mziki linahitaji pesa. Kwa hiyo swala la kusema bwana ukitoka WCB ni rahisi sana kupotea, kwa mtazamo wangu mimi naona si kweli, kwa sababu ukija kuona kwa Harmonize alitoka, alitabiriwa kupotea, hakupotea moja kwa moja, katoka kaja kaanza uno, anatiririka tu, anatiririka, mizigo inakuja YouTube, mpaka leo tunamuona huyu hapa kasimama. Umeona? Kwa masuala ya kutabiria watu kupotea, kuna muda mwingine ni watu yani wanaongea wengi watafuta kiki, wengine ndio hao machawa. Umeona? Machawa wanaoamini kwamba bana bila WCB hakuna mziki. Lakini mziki ni popote pale. Mziki ni popote pale na mziki ni kipaji. Kwa hiyo swala hili hapa bwana mimi siamini wala sitilii mkazo sana kwamba bwana ukishatoka WCB na mziki wako ndio umekufa.
Lakini wanasemekana ama inasemekana kwamba jamaa wako vizuri sana kwenye upande wa marketing, na ndio maana mtu akiondoka ni ngumu sana kung'aa kama alivyokuwa anang'aa akiwa WCB, kwa sababu Diamond Platnumz ni mwekezaji mzuri kwenye upande wa muziki.
Ya, ni kweli. Ukija kwa swala la Diamond Platnumz, Diamond bwana, swala la kuwekeza, kujiwekeza au kuwaangalia wasanii wake, ni mtu ambaye yuko makini sana kwenye swala hilo. Yaani hauko tayari kuja kuangushwa na kazi mbovu ya msanii wake hata mara moja. Na ndio maana kazi nyingi za WCB ukizitazama, makosa ni kutazama makosa ni mara chache sana. Hazinaga makosa ya ovyo, makosa. Ila sio kwamba eti ndo mtu akitoka WCB anaweza akapotea moja kwa moja. Hiyo hapo mimi siafiki. Hata Rayvanny katabiriwa mabaya, lakini Rayvanny tunamuona huyu hapa yupo kwenye reli tena, anakuja na anasumbua mjini, na hapa juzi tu katoka kuachia nyimbo yuko na Diamond Platnumz. Sasa hawa waliokuwa wanasema kwamba akitoka anapotea, wanadhani ni kwamba bana kutoka kwenye lebo ni kugombana na bosi au niseme msimamizi aliyekuwa anakusimamia. Sio hivyo. Kutoka kwenye lebo ni sawa na mtoto umelelewa nyumbani, umekuwa unatoka nyumbani unaenda kujitafutia, kuanzisha familia ili na wewe ukawe na watoto tena. Umeona? Kwa hiyo ushirikiano na familia bado unakuwa upo. Habari ndio iko hivyo. Kwa hiyo kwa swala la hao wanaotabiri mambo kama haya, hawa huwa wanaongea na mimi naweza kusema kwamba ni hawako sawa. Hawako sawa au ndo wao tunaita shabiki maandazi. Wanashabikia kitu lakini hawajui kwamba bwana kitu hivi ukifanya hivi na kwaje. Ndio maana mtu anakuja kukuambia tukulopoka ba huyu anatoka WCB, akitoka WCB habari yake imeisha. Umeona? Kwa hiyo swala la hili kiundani zaidi la kupotea, au wanaosema bwana ukitoka WCB unapotea, waache waseme tu. Kwa sababu unapokuwa unafanya mziki lazima ukutane na mambo mengi, lazima usemwe. Umeona? Usiposemwa utajiona uko sawa. Lakini unapokuwa unasemwa umetoa kitu, bwana kazi mbovu, kazi yenyewe kazi gani hiyo? Lazima pale ufikirie kwamba bwana hivi hapa nimefeli wapi? Unapofikiria kwamba nimefeli wapi, hata kama ulikuwa hujafeli, lazima ujiweke sehemu nzuri zaidi na ufanye kitu kizuri zaidi ya kile ulichokifanya jana ili mambo yaende sawa.
Umemgusia Rayvanny hapa, ni kweli watu wengi wanamtabilia kufeli ama kuanguka kwa sababu tu anaondoka WCB. Tumeshuhudia hivi karibuni amechukua tuzo akiwa ni mwakilishi kama msanii bora wa kiume kutoka Afrika Mashariki, na katika kipindi hicho hicho ambacho alikuwa anatabiliwa kupotea. Kwa wewe kwa kipaji cha msanii kama Rayvanny, unadhani anaweza akasustain ama akawepo kwenye game kwa muda mrefu zaidi bila promo ya WCB?
Inawezekana.
Kwa sababu Rayvanny bwana ni mtu mwenye kipaji. Ya, ogopa sana unakutana na mtu mwenye kipaji. Yule mtu mwenye kipaji afu akaja akashika na hela. Yule ni mtu mwenye kipaji, lakini pia kwa sasa hela pia anayo. Kwa hiyo ukija kuunganisha kipaji na hela, kitu kimoja kinaenda mbali sana. Kwa yule ana kipaji, yani naweza kusema kipaji cha kuzaliwa. Cha kuzaliwa kutoka utotoni. Yule jamaa bwana kuimba hajaanza leo, hajaanza jana. Katoka kuimba kwaya, kaanza kwaya yule jamaa kuimba. Kaja kwenye mashindano haya ya mitaani, alikuwa anashindana shindana mitaani kutoka Mbeya anatusua. Mashindano haya anashinda, yale anashinda. Umeona? Mpaka saizi yuko mjini hapa anashinda, na baadaye yuko mbele. Mimi namuona mbali sana Rayvanny, mbali sana. Ndio maana Diamond yani huwezi kumuona moja kwa moja eti kasema mtupe Rayvanny moja kwa moja. Si unaona juzi tu ametoa hiyo collab. Collab iko mjini. Umeona? Iko mjini inaenda na itazidi kwenda zaidi na zaidi. Na bado watu wakubwa kutoka nchi mbalimbali wanatamani sana kufanya collab na Rayvanny. Sema ndo hivyo, watu wengi bado wanakuwa na ile kumdisi. Bwana jamaa katoka bwana hivi hivi na hivi. Yaani kuna mtu kujua, kuna shabiki mwingine anakukubali ukiwa sehemu fulani. Kama kuna mashabiki wengine alivyokuwa WCB walikuwa wanampenda, lakini baada ya kutoka WCB, yani wao wenyewe wanajua hakuna maisha bila WCB. Hakuna maisha ya muziki bila WCB, lakini sio kweli. Yaani muziki ni popote pale na muziki ni kipaji. Kwa hiyo kwa swala ukija kumzungumzia Rayvanny, Rayvanny ni mtu mwenye kipaji cha kwake yeye mwenyewe. Umeona? Yaani yule ana kipaji yeye kama yeye. Kwa hiyo yani usije ukategemea hata siku moja kwamba Rayvanny atakuja kupotea kwenye game ya muziki. Hataki yeye. Lakini kupotea kama kupotea eti apotezwe na maneno, apotezwe na mtu, sio kweli.
Unadhani ni kitu gani ambacho wasanii wengine wanatakiwa kuiga ama kufuata nyayo za Rayvanny? Kwa sababu tumeshuhudia ni msanii pekee Tanzania mwenye tuzo ya BET, hakuna yeyote tangu mziki wetu umeanza, lakini pia ndiye amechukua tuzo ya Afrima, tena msanii bora Afrika Mashariki, akimpiga chini mpaka Diamond Platnumz. Unadhani ni kitu gani ambacho wasanii wengi wanatakiwa kukiwekeza ama kufanya kama anavyofanya Rayvanny?
Cha kwanza kujitambua. Rayvanny ni mtu ambaye anajitambua, ndio maana alipochukua tuzo ya BET, kachukua tuzo kaileta Tanzania. Umeona? Pia juzi kachukua tuzo kaileta Tanzania, na ndo mtu wa kwanza akamzidi mpaka bosi wake. Lakini hujaona mapishano kati ya yeye na bosi wake, hujaona hata mara moja. Ila unadhani kama angekuwa labda baada ya kuchukua tuzo akaanza kuleta dharau, umeona, au kujiona kwamba yeye ndo yeye ashamaliza, angekuwa wapi? Pamoja na kwamba ana kipaji, hata kama asingepotea, lakini dharau huwa imfanyi mtu bwana akawa na maendeleo mazuri kivile. Kwa hiyo mshikaji bwana hana dharau kwa bosi wake kutokana na vile vitu ambavyo anavifanya yeye. Ni mtu mwenye anapenda kujifunza kitu kutokana na mtu. Ndio maana pale hata alivyotoka WCB kuna maneno aliyaongea, kama uliyasikia, aliongea bwana alikuwa anamwambia Diamond kwamba bwana, mimi ni kama mtoto nimetoka nyumbani, inatakiwa nikajenge familia yangu. Umeona? Kahuzunika pia, sio kwamba katoka WCB ukaona kwamba jamaa katoka tu. Bado anatamani kuwa na ile familia kwa sababu ni familia iliyomweka sehemu nzuri, iliyomfikisha mbali. Pamoja na kwamba ana kipaji, lakini kipaji ujue bila pesa hamna kitu. Kwa hiyo ndo hivyo, mshikaji bwana ana respect. Yaani heshima ndio inayombeba sana pamoja na kile kipaji chake. Lakini kama si heshima, basi hata watu wengine wangekuwa wamuoni, hawawezi wakamuona kwamba mshikaji bwana jamaa anafanya kitu kizuri. Kuna mtu mwingine unakuja unakutana naye mazingira tofauti tofauti, mazingira haya unakutana naye mwingine mazingira haya. Kwa hiyo heshima ndo heshima yako wewe ndio itakufanya uweze kuwa na watu wengi sana. Umeona? Lakini usipokuwa na heshima na ukawa na dharau kutokana na maendeleo yako wewe, si kitu. Umeona?
Heshima inaweza ikakuchukua mbali sana, ukiwa na dharau unaweza usifike popote. Tukirudi hapo hapo kwa wote ni watoto wa WCB, watoto wa Diamond Platnumz, na wamezaliwa wakikua kimuziki kwa chini ya Diamond Platnumz. Kumekuwa na utofauti kati ya Harmonize na bwana Rayvanny vile vile, yes. Kama wadau wa muziki, unadhani kuna umuhimu ama kuna haja yoyote ya wao kuendelea na hii tofauti iliyopo? Au ni sisi mashabiki tunawatengenezea tofauti?
Hamna haja. Hamna haja ya kuwa na ugomvi, ugomvi ya nini haya?
Na vipi siku tukaona ngoma nyingine, maana tunakumbuka wamefanya ngoma moja tu Paranawe, hatujawahi kuwaona tena wakiwa pamoja ngoma ya wawili. Je, unadhani itakuwa ni ngoma ya namna gani?
Kama watakubaliana bwana kufanya kazi pamoja, itakuwa ni kazi moja kubwa sana. Kwa sababu hawa ni watu wawili ambao wote wana vipaji. Ni watu ambao wana vipaji sio kidogo. Ukija kumzungumzia Harmonize, Harmonize ana kipaji kikubwa sana na uwezo mkubwa sana. Pia Rayvanny ni mtu, Rayvanny bwana ni mtu ambaye kipaji chake yani huwezi ukajua kwamba yani anakokuja anakuja na nini yani. Yani yeye ngoma zake anakuja, yani anaweza akatoa nyimbo ya mapenzi ya kuumiza, anaweza akatoa nyimbo ya kuwachangamsha, nyimbo za kuwaliza, za kuhuzunisha, zote mjini zinaenda. Kwa hiyo ina maana swala la wakikubaliana bwana kusema bwana hebu tufanye kitu hapa, ni kitu kimoja kikubwa sana yani. Itakuwa kolabo kubwa na itafanya yani hapa mjini patakuwa pakaliki.
Itakuwa ni kolabo kubwa hapa mjini, patakuwa hapakaliki. Bro, mimi nikupe sekunde 3 tu ya kutaja mitandao yako namna unavyopatikana ili iwe rahisi zaidi kwa mtu mwingine kukufollow, then tuage watazamaji.
Okay, Instagram natumia D Melody, pia Facebook D Melody, kwa WhatsApp 2 WhatsApp WhatsApp 0762211948. Pia kuna TikTok natumia D Melody. Unanipata kwa mitandao hiyo na majina hayo ndio vitu ninavyotumia mimi.
Huyu anaitwa DEE Melody, mmoja kati ya wadau na watu wa karibu sana na muziki wa Bongo Flava. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Una nafasi kubwa zaidi ya kushiriki katika mjadala huu kwa kuacha comment yako hapo chini, kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia mjini Instagram ndio Hatua TV, ila kwa namba zinazopita hapo chini pia unaweza kutumia ujumbe wako kwa njia ya WhatsApp au namna yeyote ile. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, ili tuweze kufika mbali zaidi na mjadala huu uweze kuwafikia wengi. Asante kwa muda na kwa heri. Chao.